Aya, sasa mimi niseme kama wewe ni moja kati ya watu ambao unamchukia Mobeto Hamisa na penzi lake, nikupe pole shemeji. Jana ilikuwa ni siku ambayo aliisindikiza ama aliibabatiza, tuseme hivyo bana, si ndio? Ina sound good kwa ujumbe fulani hivi mzuri wa kimahaba kwa beautiful baby Hamisa Mobeto kutokea Bongo Tanzania. Jana inawezekana alikushangaza pia, ambapo niliona jumbe za watu wengi wakisema da, shemeji amepewa nini na Mobeto Hamisa, alafu watu walitoa ukosoaji mwingi sana, kwa maana ya kwamba niligundua bebezi wa kibongo rahisi kile walichokizungumza kama shemeji atapunguza hivi, maana imefikia time kuna watu wanahisi kama amemtengeneza. Imefikia time kuna watu wanahisi shemeji bana labda amepigwa ile ndulele, sijui mnaita hivyo, kile ambacho alitakiwa kufanywa Diamond Platnumz, bi mkubwa akasema we Hamisa, bwana mimi nimesanuka, nataka kumtengeneza Simba wewe. Kumbuka hiyo. Leo huu ni mjumbe mzito heavy, na hii ni kujuze tu kwamba wewe ambaye unaisikiliza na kuitazama Hot Chamber leo una bahati kwa sababu umepata kitu cha kuandika kupitia kwenye status zako, kupitia kwenye Instagram account zako, ma Facebookuni kule, ma TikTokuni. Ukiposti caption leo hii hapa, kama utamposti baby wako da we pesti. Mimi ni SMBA Samba na enjoy na Mobeto Hamisa. Mimi sina baya bana na shemeji, kwani shilingi ni ngapi? Kwa Kiswahili zaidi kizuri, Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu, na hizi mbivu ndo Hamisa Mobeto ambapo anazifahidi bana. Jana kuna ujumbe mzito tu ambao aliuandika bwana shemeji, kila mtu akawa anazungumza na kwake. Alafu mimi sijui kwa nini bana, mbona bongo kama wivu huko kwa kiwango cha juu sana hivi. Inakuwaje kweli mtu unapata ujasiri kuingia kwenye peji ya shemeji yetu wa taifa kabisa, eti unaandika shemeji hapo umepoteza, unasema shemeji umetengenezwa, shtuka. Da, bongo mimi siwezi bana. Nafikiri jana hii story bana mimi nilikusogezea hapa Hot Chamber na tulizungumza vizuri sana. Na moja pia kati ya jambo ambalo mimi tuliliongea ni vile ambavyo bana shemeji licha ya kuwa na pesa mingi, biashara zimekubali, vitu vimekubali, vimetaradadi, lakini humwambii kitu kuhusiana na kupata muda kwa ajili ya kumzungumzia mubebe wake. Yaani sisi tunafahamu hizi mambo hizi bana wanazozifanyaga mara nyingi ni wale washikaji zetu wale wanaitoga kina Mario, si Mario msanii, wanajijua bana, wanajiita Mindo Super Mario. So wao ndo huwa wana hiyo time ya kupetipeti na kuandika sana malave, lakini shemeji licha ya kuwa na muda wa kutafuta pesa, ila huli ujumbe kwenda kwa Hamisa Mobeto. Yaani shemeji amekuwa anajieleza sana kuliko hata mwanamke. Da, we Hamisa. Narudia tena, jana nilisema nimegundua kwa nini Diamond Platnumz pia alikuwa amemng'ang'ania, amemganda Hamisa Mobeto mpaka pale familia iliposema oya, we Simba, mimi si Mama Dangote. Hebu sanuka. Yaani sijui kama unanielewa pia eh. Hapo unaelewa mtu mzima akiwa anatokwa na machozi, tasa mtoto wa kiume ujue kuna jambo. Mambo za kuchutama hizi. Huu ni ujumbe ambao shemeji leo kupitia Instagram account yake ameuandika. Kwenye Instagram yake amemposti Hamisa Mobeto. Kuna picha ambayo wamepata kumbato, wamekumbatiana vizuri sana, mikono ya Hamisa pale kwenye shoulders za mzee baba, lakini pia bwana shemeji mikono yake pale kiunoni ikiwa imerudi kidogo maeneo ya nyuma pale kwa ajili ya kishikizo. Da, na enjoy sana mimi jamani, da. Mimi napenda kuona watu wanafurahi bana. Da, kama wewe penzi lako pia limefikia sehemu limeshine like this, unaweza tu kuniambia binamu, mimi kama Hamisa tu nakurabata, poleni nyinyi na shida zenu, mimi nitakuwa na enjoy kinoma noma na nikuahidi ikikaa vizuri mimi nitapita tu na ujumbe wako, mimi nitafanya hili jambo kwa ajili yako, niamini mimi. Bwana shemeji ameposti hiyo picha ya Hamisa Mobeto wakiwa kwenye hilo post, na pale chini amesindikiza na ujumbe unasomeka kama hivi: as I told you before. Hii ni caption itakayokusaidia hata wewe ambaye leo unataka kumposti bebe wako, andika hivi. Chukua ujumbe kutoka kwa shemeji bwana Kevin Sowax ambao ameposti kwenye Instagram yake akikuuliza bwana shemeji umeutoa wapi? Kama unataka kunipa credit sema nimeutoa kwa SMBA Samba, ili bwana shemeji akuone wewe mzembe kiasi gani. Du, umedokoa kwa manetu. Bwana shemeji ameshare picha hii akiwa amesindikiza na ujumbe unasomeka hivi, anasema hivi: morning, afternoon and evening. Yaani kama unanielewa, hii ni asubuhi, mchana na jioni, na kupenda sana, hashtag Hamisa Mobeto. Yaani hataki kuficha shemeji. Hivi we mwanangu, mara mwisho kumposti mubebe wako kamweka kwenye public ilikuwa lini? Manake nalo linakuwaga jambo hilo, kumposti mubebe kadamnasi na ukajielezea. Ila kwa peace kama Hamisa, why not, why not? Hamisa bana amekuja kujibu hapa chini. Sasa kinachonishangaza ni vile ambavyo Hamisa ndo anajibu, yani kama ndo dume fulani ambalo limepostiwa huko, kama nawaona hivi kila fulani, yeye ndo amekuja kujibu pale kifupi tu akaandika I miss you. Da jamani, na enjoy mimi as a Platnumz Diamond and Jux. Mimi naitwa SMBA Samba, ni Hot Chamber, ni Hot Hot. Baadaye tukirudi mimi nitakuwa na bonga story zaidi na zaidi, ila sasa hivi embo shikilia kwenye Hot Chamber hizo kodi. Dakika ni 3, mimi narudi halafu kama kawaida as usual.